Usichokifahamu ama usichokijua ni kuhusiana na matokeo mabaya ambayo klabu ya Simba imeweza kupata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunajua mwekezaji Mohamed Dewji katika moja ya last interview yake ambayo ni interview yake ya mwisho, yanamaanisha mahojiano yake ya mwisho, alizungumzia kuhusu swala zima la hasara ambayo anaingiza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa imagine kwamba katika kipengele ambacho au katika zile hatua ambazo alikuwa anajua kabisa kwamba anaweza akapata faida, basi ni katika hatua za kuingia robo fainali na kuendelea. Kwa hiyo kama klabu ya Simba ingepambana vizuri na kufikia hatua ya nusu, basi huenda kwa Mohamed Dewji mwekezaji wa klabu ya Simba uwekezaji wake ungekuwa unaenda kama vile ambavyo yeye anataka, lakini kwa staili hii anaona kabisa kwamba still bado kuna vitu vinafeli. Sasa katika mapendekezo ya wanachama wa wanasimba wameweza kupendekeza kuhusiana na viongozi ambao wanasadikika kuwa na hujuma katika timu ya Wekundu wa Msimbazi, na si mwingine ni Try Again pamoja pia na Mangungu. Of course ukiwa kama ni mshabiki, pengine wazo lako lakini pia na maoni yako kuhusiana na uteuzi ambao pengine kwa dirisha kubwa inaweza kufanyika, labda wanaweza wakasaidia endapo kama hawatakuwepo katika klabu ya Simba. Je, kutokuwepo kwa Try Again na Mangungu unaweza kaifanya klabu ya Simba iweze kupata matokeo? Basi la hasha, tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu ni kuweza kusubscribe, kulike na comment. Naitwa King Misha Salman Talent and this is how we do.